Asifiwe.
Amen.
Aliyepakwa mafuta kwa kazi maalum Kristo. Sio Yesu tu, Yesu mpaka Kenya leo anasema Yesu, Yesu kwa Stefano, Yesu kalibariki, hao Yesu ni majina, lakini anaitwa Yesu Kristo aliye neno katika Bwana. Leo tunahubiri injili ya nani? Ya Yesu, yaani neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa angalia huyu neno, huyu neno alikuwa katika Mungu na neno huyu alihusika kuumba vyote. Mimi na wewe alitumba huyu neno. Ngoja tuache kwanza hilo. Sasa twende, huyu neno alikuwa nani? Na katika Mungu hili la wokovu lilikuwepo kwake tangu lini? Je, kweli hili lililo katika Mungu la mpango wa wokovu ni Yesu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima twende pamoja. Tunapoangalia sasa katika kitabu kile cha Efeso, katika kitabu kile cha Kolosai. Kolosai mlango wa kwanza mstari wa 25. Nimesema kamata kalamu na karatasi kusaidieni. Kolosai mlango wa kwanza mstari wa 25.
Wakolosai sura ya kwanza
25 mpaka 28.
Wakolosai sura ya kwanza mstari kuanzia 25 unasema, ambalo nimefanywa mhudumu wake sawasawa na wakili wa Mungu niliyopewa kwa faida yenu nilitimize neno la Mungu, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Mstari wa 27, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe tangu zamani za lini za milele kulikuwa na siri katika Mungu. Paulo anatueleza kupitia Wakorintho, anasema hiyo siri ina utajiri ndani yake. Alafu utajiri ni nani? Ni Yesu Kristo ndani ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Angalia jinsi ambavyo Yesu alikuwepo katika Mungu kabla hatujaumbwa. Anasema kuna siri katika Mungu tangu zamani za milele, na anasema jinsi ulivyo mkubwa utajiri wa siri hiyo, nao huo utajiri nani? Kristo ndani yenu, anawaambia Wakolosai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe Yesu alikuwa siri katika Mungu kabla hajafunuliwa. Sasa ngoja nikwambie alikuwaje siri na alifunuliwa lini? Hebu kwanza, kwa nini Kristo aje? Kristo alikuja baada ya sisi kuumba na kuwekwa bustani ya Edeni na kutenda dhambi na kuondoka mbele za Mungu na kutengana na Mungu. Ndiposa Mungu anakuja kusema sasa nafanya mpango, naendelea na mpango wangu ulio katika mimi tangu sijamuumba mwanadamu, ngoja nikamfuatilie huko. Namfuatiliaje? Ninamtangazia shetani siri iliyo katika mimi kabla sijaumba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Mungu anautangaza mpango alioficha katika yeye.
Ndio.
Anatangaza wa mpango wa wokovu peke yake.
Ndio.
Mungu mwenyewe anamtangaza Kristo kwamba atazaliwa.
Ndio.
Anasimama kwenye eneo la unabii kwamba atazaliwa uzao wa mwanamke, naye utakuponda kichwa uzao wako, naye utaponda kisigino cha uzao wake.
Ndio.
Sasa twende katika